Naam, shukran sana mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Mabalo, ukipenda niite AJB, na Brian Moraro ndo msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Na mtazamaji karibu, mie naitwa Gladys Mungai.
Na sekta ya maji na usafi wa mazingira imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 19 ambazo zimeelekezwa kwa mipango mingine ya serikali kwenye makadirio ya bajeti ya ziada ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 hadi 2025 yaliyoidhinishwa na Bunge la Kitaifa.
Sekta ya kawi pia ni miongoni mwa zile ambazo bajeti yao imepunguzwa kwa shilingi bilioni 6.8.
Na
mtazamaji, Bunge la Kitaifa mchana wa leo na hadi jana wamekuwa wakiangalia masuala kama haya ya makadirio ya bajeti, na hii hapa zaidi ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye Bunge la Kitaifa mchana wa leo.
Approve an overall increase in the total budget for the financial year 2024/25 by Kenya shillings 113 billion 797 million 235,344 in meeting the expenditure for the National Executive, Parliament and the Judiciary during the year ending 30th June 2025 in respect of the votes as contained in the schedule. As many of that opinion say aye. Aye. As many of that opinion say nay. The ayes have
The total increase, Honorable Speaker, is a number of billions. And what I would want to say, Honorable Speaker, is even as we approve these increases, it's important that the presidency gives a good example in terms of use of public resources. Because what I'm seeing is this office, Honorable Speaker, the presidency is actually getting a lot of increase, while very critical areas, as we'll be seeing as we go down, you see they are not getting increases. So I think they need to balance, because we know what the president does. But all said and done, I do support.